Za bwana, tuko kipande cha Posta Kijitonyama hapa na nimekutana na Foby, alikuwa anafanya sound check kwenye jukwaa. Bwana, mambo vipi mzee wangu?
Kama kawa, unyama mwingi.
Unyama. Bwana, unaonaje siku ya leo katika Nandy Festival 2021?
Unyama tu. Yaani ni unyama, kila kitu kitaenda sawa. Yeah.
Una lipi la kuahidi mashabiki zako?
Nimekuja kwenye sound check, sound iko vizuri, imefungwa, sound nzuri, watu wasikilizie tu baadaye mziki mzuri basi. Sauti zinaongea.
Watu wanajiuliza mbona kwenye mikoa mingine tulikuwa tumuoni Foby katika Nandy Festival, lakini this time tunakuona tena hapa Dar es Salaam.
Jamani, samani waandishi wa habari wote tunaomba kwenye huo mti nyuma ya hayo mabati hapo.
Je, kuna nini ambacho kilichokuwa kinaendelea?
Waandishi wote wa habari tukutane hapo nyuma sasa hivi.
Kwanza of course mimi nilikuwa nauguza mzee wangu muda mrefu sana. Kwa hiyo hata wakati nachekiwa na nini nilikuwa niko kwenye matatizo. Mzee wangu, unajua mzee wangu alipata stroke. Kwa hiyo nilikuwa namuuguza, ndio maana unaona hata interview hii ya kuachia kazi, nimeachia ode, nimekaa muda mrefu bila kuachia kazi nyingine. Kwa hiyo nilikuwa kwenye hizo shughuli za kuuguza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana unakuta ya Dar es Salaam imekuwa rahisi kwa sababu mzee yuko hapa hapa town. Nisingeweza kwenda mikoani huko, kuna show nyingi sana nimeziacha. Nisingeweza kwenda mikoani kumwacha mzee wangu, isingewezekana. Lakini hapa hapa town unyama tunafanya.
Kimya kimekuwa kingi sana Foby. Sisi mashabiki zako unatuahidi nini na tutarajie nini kwenye muziki wako?
Watu wajue back to back. Yaani sasa hivi ni back to back. Nimeachia kutamu hiyo hapo inaendelea kubang. Ina kama siku 5 tu sasa hivi, lakini inasumbua mtaa. Kwa hiyo baada ya hiyo soon hapa tunaachia kazi nyingine.
Tumeona sasa hivi kuna baadhi ya wasanii wanagonga sana ngoma za amapiano, yani wanadondoka sana na midondoko ya South Africa. Tunataka tufahamu kwa upande wako, je, na wewe tukutegemee kuingia kwenye huo mstari?
Aisee, msitegemee. Labda kama kuna mtu ana collabo na atanipa pesa, I can do that. Lakini kwa mimi mwenyewe, mimi ni mzalendo bana. Naipenda Bongo Flava, ndio maana naifanya. Siwezi kuchukua mziki wa watu wengine ni ulete nchini kwangu ufanye vizuri, kwa sababu unajua hata ikihiti Marekani au ikihiti labda Uingereza au wapi, watu watajua this sound is from South Africa, sio Tanzania. Kwa hiyo we just promote kazi za watu wengine kuliko za kwetu. Inaonekana kwetu sisi tumeshindwa kupromote mziki, yeah.
Unawaambia nini wasanii ambao wanafanya hizi midondoko ya South Africa?
Ilibidi tu wafanye zile moja moja basi, lakini mpaka album bana, EP za amapiano hapana bana. Tu promote mziki wetu. Yeah.
Bwana, big time sana mzee wangu, acha nikuache ukapumzike bwana.
Nashukuru sana.
Baadaye najua tunatarajia makubwa hapa.
Unyama mwingi sana. Yeah.
Anaitwa Foby, alikuwa kwenye sound check. Hii ni Nandy Festival 2021, kipande cha Kijitonyama, viwanja vya Posta, usikose. Bwana, big time mzee wangu. Haina.